Inapita kama miaka zaidi ya 15
2008 ndio nilienda Dodoma.
ndio ulienda kwa mara ya kwanza
2009 nikajiajiri mimi mwenyewe hiyo biashara ndogo ndogo.
ndogo ndogo, ndio ukakusanya mpaka ukapata kile kiwango cha ile hela, ile milioni 2 ukapigwa na ndugu yako.
Ndio.
Sasa kama kipindi hicho uliweza kukusanya hivyo, hapa katikati ndio kuna changamoto. Kwa nini? Yaani mi bado sijaridhika na jibu lako la kwa nini ile haso uliokuwa nayo zamani, ile njaa uliokuwa nayo zamani, wakati ulienda kule ukupewa mtaji. Mara ya pili hata mi nilikupa kidogo, lakini mara ya kwanza ulitumia nguvu zako kupata mtaji, si ndio? Nguvu zako, hakuna mtu yoyote alikupa mtaji, na ulipata hela, ulisogea ukasogea ukasogea mpaka unakuja kununua pikipiki yako mwenyewe. Sasa nini kimekukuta sasa hivi ile njaa ya kutafuta, yani unaanza kutoa sababu, mara una msingi hapa, umesema una mtaji mkubwa. Hizo ni sababu za unatafuta, yani mtu ambaye anataka sababu ya kwa nini afanye biashara, kwa nini ameridhika kurudi kijijini. Sasa hivi na wewe umeungana na wazee wa mgombani, mnapiga tu vitochi basi na zile zinaitwa nini, visungura, eh? Yaani ile njaa umeipeleka wapi? Ile njaa ya kwanza hakuna aliyokupa mtaji na ulipata hela vizuri sana, umeenda wapi ile?
Kipindi cha kwanza ukweli mzunguko ulikuwepo tofauti na sasa hivi.
Tofauti na sasa hivi vipi?
Tofauti
Wakati wa sasa hivi unasema kuna tofauti, kuna watu wanajenga, kuna watu wanapiga hela kwenye nchi hii, kwenye mikoa ile ile uliopita, hiyo ya Dodoma, ya Kahama, ya Dar es Salaam, kuna watu wanapiga hela bado. Uongo kweli?
na kweli.
Hapa nimekuja hapa Moshi, nimekutana na ndugu yako sasa hivi ana duka la ngapi?
Tatu.
La tatu, eh? Na alianza hapo na kijibanda tu kidude hicho hapo. Sasa hivi ana duka la ngapi? Huyo yuko Kibosho. Lakini hapa Kibosho kuna watu wanapiga visungura tu, ukimkuta asubuhi tayari njui, eh? Mbu wa saizi, eh? Mimi bado niko na wewe jibu bado jibu lako sijalielewa, bado sijalielewa.
Bado hujalipata, hujaelewa.
Naona anarukaruka tu
Ya bana bana.
Ana ili aseme vizuri.
Nakwambia kipindi cha nyuma na sasa hivi, mzunguko wa nyuma na sasa hivi tofauti.
Sasa kwenye huu mzunguko wa sasa hivi nakwambia kuna ndugu yako ana duka la nne na ameanzisha, unaona hapa tena, yeye yuko kijijini, we ulikuwa mjini, yeye yuko bushi kabisa kijijini, ana duka la ngapi?
Mzunguko wa nyuma na sasa hivi.
Eh, amezee meza chukua
Shika. Eti,
hivi vitu vizito hapa
shika.
hebu mezea kidogo, labda utapata jibu, labda utanipa jibu.
Hata upate jibu.
Eh, upate jibu, upate jibu mdogo wangu, eh.
Sasa.
Hebu shushia hapa upate jibu, eh.
Eh.
Unaweza ukafikiria zaidi ukashangaa jibu limetoka la uhakika ambalo linaridhisha, eh, sio la danadana au la kurukaruka.
Sasa. Sawa.
Mzunguko wa sasa hivi na kipindi cha nyuma ulikuwa tofauti. Kwanza hizi ya Kikwete hela zilikuwa zipo kiukweli. Tofauti kabisa, tofauti, tofauti. Tofauti kabisa.
Kwani hela wewe ulikuwa unatoa wapi?
Na
Hela ulikuwa zinatoka wapi?
mzunguko wa kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti.
Tofauti yake nini? Sasa wewe kama umekaa hapa, huo mzunguko utakufuataje? Na wewe haupo, umekimbia kwenye mzunguko eh? Kipindi hicho unachosema hela ilikuwepo, ulikuwa kwenye mzunguko, ulikuwa zako Dodoma, ulikuwa Dar. Sasa hivi uko hapa, sasa utautoa wapi mzunguko? Au mimi ndo sijaelewa,
Nashona viatu.
eh?
Nashona tena viatu.
Sawa, oh, jibu zuri, jibu zuri. Ah, biashara ya kushona viatu yani inabidi ni sawa na kulinganisha na mtu ambaye ameamua kusomea udaktari, sawa, anafanya operation ya kichwa, si ndio? Na mtu ambaye ameamua kufanya operation ya viatu yaani anaripea viatu, nani atakuwa anapata hela zaidi?
Daktari, daktari.
Daktari, si ndio? Ehe. Au hata tukirudi pale pale Kushona viatu na kuzungusha biashara kule ambako wewe kitu cha buku unaweza kumbambikiza mtu ukamwambia bwana, hichi kitu wamachinga wanaanzaga mbali, unaweza kumwambia mtu 30,000 na kitu ni cha buku, alafu ukashuka naye mpaka 20, si ndio? Eh?
Ndio, ni kweli, sikatai.
Ile kazi ya uchinga ile na kushona, yaani kushona viatu kijijini hapa na ile ya uchinga ya mjini, ipi ambayo kidogo unaona ina potential au yani uwezekano wa kupata hela nzuri upo ni ipi?
Ni biashara mzunguko,
Hmm?
ni biashara mzunguko.
Ambayo sio ya kushona kiatu,
Ndio,
hiyo ya kuzungusha vitu
ndio. Ni biashara, sio lazima uzungushe, ni biashara. Na biashara ndio ina hela kuliko. Sasa hapo unakata wiki moja, wiki mbili, hujapata hata kiatu.
hata kimoja, si ndio?
Eh, ndio.
Sasa wewe kwa uzoefu ulioupata wa kufanya zile kazi zote, umeshafanya kazi nyingi sana, kazi zote umefanya hizo hizo, kwa uzoefu ulioupata, kwa nini ukaamua sasa uje ukae hapa kijijini ambako utakaa mwezi hata hakuna mtu aliokuletea kiatu cha kushona, na wewe bado ni kijana mdogo na network unazo kule kote ulikopita, una network. Network manake nini? Ulikokuwa unachukua mzigo wa biashara, watu wanakujua kama wewe kweli ni mtu wa kazi na ni mwaminifu. Mtu hawezi kukuamini akakupa vitu ukazungusha ukamrudishia hela ukachukua faida ukarudisha mtaji.
Nishafanya.
Ushafanya na watu walikuamini, inaitwa malikauli.
Ndio. Naita malikauli, nachukua mauli ndio.
Kwa hiyo ulipata watu wakakuamini, ukawa unachukua mzigo.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo kumbe, na hiyo fursa ulishawahi kuitumia na ikaendaje?
Ndio. Tulienda, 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 tukafika mahali kakangu akanipigia simu ndo nikaenda Kahama. Kwenda Kahama na vitu vyake nikamrudishia vyote ambavyo nilikuwa navyo.
Kwa hiyo kuondoka na kitu chake.
Kuondoka na kitu chake.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nauza viatu, natembeza viatu kipindi hicho sio urembo.
Mm.
Tukaenda tukaenda, kaka aliponipigia simu nikaenda Kahama. Kutoka Kahama nilikaa miaka 2 kasoro kidogo. Baada ya hapo nilivyorudi nikakuta yule aliyekuwa ananidhamini ashafilisika na hana kitu sasa hivi yuko tu mtaani. Baadaye akaja kudhaminiwa tena na kaka yake. Sasa hivi anauza vitu vya kutembeza vya urembo.
Mm.
Chaji chaji, nini, tochi hivyo.
Mm.
Ndio. Kwa naye alikuja akafika mahali akawa tena ameshindwa kulipia ile eneo, akawa tena hana kitu.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kwa sasa hivi mtu wa kunidhamini mimi kwa naye ni mmoja.
Mm.
Lakini naye ndio kwa hivyo tena kasharudi mwanzo, yani kuanza moja.
Mm.
Ndio.
Okay. Okay. Kwa hiyo mipango yako na mipangilio.
Mimi bado nipo hapa kijijini, natuliza kwanza akili, Mungu akinisaidia baadaye nitatanua mawazo mengine baadaye.
Mhm. Mhm. Mawazo unayatanua baadaye. Baadaye ipi hiyo?
Natuliza kwanza akili, natuliza kwanza akili kutokana na changamoto nyingi nilizopitia huko mjini.
Muda umepitia nyingi changamoto, lakini ni wanasema ni ngazi.
Ndio.
Changamoto ni ngazi. Umeongelea hata huyo jamaa yako ambaye alifilisika, alikuwa anakudhamini, baadaye akafilisika.
Baadaye kafilisika.
Kufilisika kule kwa mtu ambaye ana akili ndogo anaweza kuchukulia kama ni kitu kibaya, lakini hilo ni hii, hii sio, nikifanya hivi hapa sio. Kwa sababu gani? Tayari si umeshapita pale. Kwa mfano ukichukua chombo, nafikiri hautarudia tena kutumia bila leseni, inabidi labda uweke leseni ili uweze kuwa na vibali vya kufanya biashara, ufanye biashara
Halali.
kihalali.
Ndio.
Natoa kama mfano mm. Lakini kuna vitu vingi utakuwa umejifunza ambavyo kwako wewe sasa hivi ni asset, yaani sio umeluzi, ni masomo na masomo mazuri sio yale ambayo unaenda kukaa darasani na kalamu na mwalimu anakaa ubaoni pale anakwambia moja jumlisha moja mbili. Hayo sio masomo. Masomo ni yale ya uzoefu. Wewe uliingia field ukatembeza vitu kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Sasa wewe unaweza kumshinda mtu mwenye degree kwenye kuuza vitu ambaye ametoka.